Kumbukumbu za nyuma ulizowahi kuumizwa kwenye mahusiano au kwenye ndoa, hizo kumbukumbu shetani anazitumia. Majini ni mlango yanaotumia kumbukumbu, chuki ulioiweka, alishaniacha, hizo ndio shetani. Ndio maana mnaona wapenzi wenu wa zamani wanawaijia usiku, wanaume wa zamani, wewe unajua wanaume wenu wa zamani wanawaijia, wake zenu wa zamani wanawaijia, kwa sababu umeweka kumbukumbu zao kwenye akili. Wasameheni, then move on. Haleluya, Bwana asifiwe. Wasamehe zeni, endelea nini? Futa kumbukumbu. Kuna watu yani alishawahi kupenda mpaka kahisi kufa alivyoachwa, siolewi tena, yani mpaka siku naingia kwenye hii hali hii hapa hii, siolewi mimi. Wewe vipi wewe? Haleluya. Yaani wanaume wote nimegundua ni wabaya sana. Usiseme hivyo. Ulikutana naye wewe ndio mbaya. Futa hizo kumbukumbu. Samehe, then move on, endelea mbele. Hizo kumbukumbu zinatumiwa na majini. Huo ni mlango, unaweza ukaomba, unaomba, unaomba, kumbe umefungua dirisha mwenyewe, una chuki au una hasira na mtu fulani. Binti fulani akaniambia, yani baba, nikiona wanaume nasikia kichefuchefu kabisa. Nikamwambia kwa nini? Yaani walichonifanyia. Sitakaa nisamehe. Mpaka siku niingia kaburini. Sasa watu kama hao ni rahisi sana kutumia majini kuendelea kuwafuatilia na kuendelea kuvuruga ndoa zinazokuja. Kwa hiyo ndio maana ukishaolewa unaanza kuota ndoto za mwanaume yule wa kwanza uliyekuwa naye, unaanza zile ndoto kurudia. Na zikishaanza kurudia tayari ndoa inakufa. Tafiti hii utaprove. Shangaa ukishakuta mwanaume mpya anaanza kuijia mwanaume wa zamani usiku, kama mume wako au kama mke wako. Akishaanza kuijia tu ile ndoa mpya inaharibika au yale mahusiano mapya yanaharibika. Majina anatumia ulichokiweka moyoni cha nyuma yanaharibu kinachokuja.